Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amehutubia mamia ya wakazi wa mji wa Kakonko, ambapo ameomba hatua zichukuliwe haraka dhidi ya watumishi wa idara ya uhamiaji pamoja na jeshi la polisi kufuatia kifo tatanishi cha kijana Enos Eliasi.
Kuhusiana na tukio la kusikitisha la kijana Enos Elias ambaye alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Waandishi wa habari wanasema mazingira tata. Nilipeleka taarifa ile kwa waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni ili kuweza kufanyia kazi kwa taratibu za kiserikali. Baadaye jeshi la polisi likatoa kauli kwamba watu wenye ushahidi wa kifo kile wajitokeze. Nikasema jeshi la polisi linatutania kwa sababu yule kijana alilala kwenye kituo cha polisi hapa Kakonko. Polisi walimpokea kutoka idara ya uhamiaji na wakamuingiza kwenye vitabu vyao, na baadaye asubuhi wakawakabidhi idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji wakisema yule kijana ni Mrundi. Nimeenda kijijini leo kule kwao, nimeonana na mama wa yule kijana, nimeonana na dada wa yule kijana, dada zake wawili. Wanasema kaka yao akiwa kwenye mikono ya askari wa uhamiaji aliwapigia simu ili wamtumie namba yake ya NIDA awaonyeshe watu wa uhamiaji kuthibitisha utanzania wake. Kitu ambacho watu wa uhamiaji wangepaswa kufanya katika hali ya kawaida ni kumpa muda yule kijana kuthibitisha kwa kutumia kadi ya NIDA. Hawakutaka kufanya hivyo. Hatimaye familia ile ikaitwa kwenda porini kwenye kaburi likafukuliwa. Mtoto wa kike anaulizwa, mtazame huyu kama ni kaka yako. Mtoto wa kike anapelekwa kutazama maiti, na polisi waliowapeleka wanawaambia kwamba hizi gharama za kufukua na kuchukua mwili mtazilipa nyie. Kazi ya jeshi la polisi ni nini? Polisi wanaochukua mwili wanaopeleka kijijini kwenda kuuzika bila kufanya postmortem, bila kufanya uchunguzi wowote ule. Hawa polisi wetu wamesomea wapi taratibu hizi za kushughulika na kesi za watu ambao wamefariki? Na jeshi la polisi, IGP anataka ushahidi gani wakati mashahidi wa tukio ni askari wake wa hapa Kakonko? Mashahidi wa tukio ni askari wa uhamiaji wa hapa Kakonko. IGP anataka ushahidi gani ambao wananchi wa utoe? Na nimeambiwa polisi hapa Kakonko walimshikilia na wanamtafuta, maana walimshikilia wakamwachia, sasa hivi wanamtafuta mdogo wa huyo kijana aliyeuawa, kwa sababu wanataka wamzibe asitoe ushahidi zaidi. Hali hii ni mbaya sana, na kama Masabo alivyosema, hili ni tukio moja. Matukio ya watu wa Kigoma kuonekana ni raia wa daraja la pili katika nchi hii ni mengi mno. Tumechoka. Tumechoka. Chama chetu kinasema taifa la wote, maslahi ya wote. Tunasema uraia wa wote, maslahi ya wote. Nchi moja huwezi kuwa na raia wa madaraja tofauti tofauti. Inawezekana hiyo? Tunataka raia wa wote, maslahi ya wote. Kama ambavyo Mtu wa Kigoma anayepakana na Burundi ni raia, ndivyo hivyo hivyo mtu wa Mtwara anayepakana na Msumbiji ni raia. Haiwezekani mtu anayepakana na Msumbiji akaonekana ni raia, mtu anayepakana na Burundi akaonekana sio raia. Haiwezekani, haiwezi kuwa nchi hiyo hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo tunawataka maafisa uhamiaji waache kunyanyasa watu wa Kigoma, waheshimu haki zao za uraia. Pale ambapo kuna matatizo, taratibu za kisheria zifanyike, sababu Elias Enos hata angekuwa ni Mrundi hana haki ya kuuawa, angepelekwa kwenye taratibu za kisheria. Hapo leo nimesikia sijui Kigoma mkoa wameunda tume ya kuchunguza. Hatutaki tume ya kufunika funika mambo. Tunataka IGP alete makamishna wa polisi hapa wafanye uchunguzi, makamishna wa makao makuu wafanye uchunguzi hapa, ukweli uweze kufahamika na hatua ziweze kuchukuliwa. Na wakati uchunguzi huo wa makao makuu ya polisi wa makamishna wa jeshi la polisi ukifanyika, OCD wa Kakonko aondolewe Kakonko mara moja.
Kazi hana. Hauna mbambamba baba.
Wakati uchunguzi unaendelea, maafisa wote wa idara ya uhamiaji hapa Kakonko wawekwe chini ya uchunguzi, chini ya ulinzi, waondolewe ofisini, waletwe maafisa wengine wafanye kazi mpaka uchunguzi utakapokamilika na haki kuweza kuonekana ni ipi, na wakikutwa na hatia wafikishwe mahakamani kwa mauaji.
Kama raia wengine.
Na kamishna jenerali wa jeshi la uhamiaji afike kwenye familia ya Enos, awaombe radhi wazazi wa Enos na utaratibu ufanyike, walipwe fidia kwa kupotezewa kijana wao.
Rais anasikia hapa ulipo, rais anasikia. Wewe una wasiwasi.
Na wakati mambo haya yanatokea, mlinzi wa kwanza wa amani katika wilaya ni mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya anapaswa kutendea watu haki wote, walio raia na wasio raia. Mkuu wa wilaya ya Kakonko alishirikiana kufichaficha ukweli kuhusu jambo hili, aondolewe Kakonko mara moja. Ndipo watu wa Kakonko watapata amani ya kuona haki inatendeka. Na mambo haya ya kuwaua watu hovyo yakomeshwe. Hatua hizo ni muhimu sana na tutazifuatilia kwa nguvu zetu zote. Tutawasiliana na viongozi wakuu wa kitaifa wote kuwaeleza hili, wakaone machozi ya yule mama kupoteza kijana wake, wakaone machozi ya wale mabinti wa kike kwa kupoteza kaka yao na kulazimishwa na polisi kwenda kutazama maiti ya kaka yao. Haya ni mambo ambayo ni lazima tuyachukulie hatua kali sana. Lakini sisi kama chama ACT Wazalendo, sisi ACT Wazalendo, msimamo wetu kwenye masuala ya mipaka ni msimamo wa kijumuiya ya Afrika Mashariki. Burundi na Tanzania ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna kitu kinaitwa Protocol for Common Market, ambayo ni protokali ya soko la pamoja. Haipaswi kuwa jambo la ajabu kumuona Mtanzania Burundi au kumuona Mrundi Tanzania, kwa sababu kwa mujibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wana haki ya kutembea, kufanya kazi, kufanya biashara, kuwekeza. Ndivyo ambavyo protocol ya Afrika Mashariki inasema.
Kwa hiyo watu wa uhamiaji waache mambo ya kishamba shamba, hao wengine watakaokuja, sizungumzie hawa wa hapa, hawa wa hapa nitahakikisha wanaondoka. Yaani wajiandae, wafunge virago vyao, nitahakikisha wanaondoka. Hatuwezi kukaa na wauaji, na nitahakikisha wanafanyiwa uchunguzi na hatua kuchukuliwa. Hao wapya watakaokuja, maafisa uhamiaji hao wapya watakaokuja, waache ushamba,
Amina.
waache Warundi na Watanzania wafanye shughuli zao.
Amina.
Ndio sera ya nchi nataka hivyo.
Amina.
Waache.